Hebu shiriki pamoja nami katika maombi haya ya kuombea uchaguzi. Shiriki pamoja na mimi namna ya kuombea huu uchaguzi ambao unaenda kuchaguliwa kuanzia ngazi ya urais mpaka ngazi ya balozi wa mtaa. Basi twende tukaombe pamoja. Shiriki nami maombi haya. Ni muhimu mno unavyoshiriki haya maombi, na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, naiombea nchi ya Tanzania. Bwana Yesu, tumekaribia kwenye wakati wa uchaguzi ambao Bwana Yesu tunaenda kufanya uchaguzi. Uchaguzi kuanzia rais, e Mungu aliye hai, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka mabalozi. Bwana Yesu, nasi neema yako ya kimbingu, mwanzilishi wa uongozi ni wewe Mungu, na wewe ndiye mwanzilishi mkuu wa uongozi. Wewe ulikuwa umeanzisha uongozi mbinguni, wewe ndiye mkuu wa pale mbinguni, wewe ndiye kiongozi mkuu pale mbinguni, wewe ndiye Mungu.
But his mission was far from over. Independence was just the beginning. 3 years later, in 1964, Tanganyika and Zanzibar would merge to form what we know now as Tanzania, a union that brought new challenges and opportunities. But as Tanzania stepped into its future, one question remained. How would this young nation balance its independence with economic growth and global influence? By the late 1970s, Ujamaa was struggling. Forced collectivization led to food shortages, and Tanzania's economy was collapsing. The government depended on foreign aid, contradicting its original goal of self-reliance.